Leo hii wakiwa na furaha ya kuipeperusha bendera iliyo fahari ya jeshi letu la wanahewa, kituo cha Moi almaarufu Moi Air Base. Kikundi cha tatu, mavazi mekundu, jeshi letu la nchi kavu, kikosi cha 17, chini yake Meja Joseph Kamaret. Kikundi cha nne, mavazi meupe, jeshi letu la wanamaji, kiko chini yake Meja Angatia Mulunda. Parade Adjutant ni Captain Valerie Otieno. Afisa aliyetwikwa jukumu la kuibeba bendera iliyo fahari ya kikosi ni Luteni Mwaura Kimani. Parade RSM ni Warrant Officer 1 Jimmy Mudhoka. Ulinzi wa bendera uko chini yake Sergeant Joseph Kagunda akishirikiana na Sergeant Kenneth Kipkemoi. Jukwaa la Mheshimiwa Rais liko chini yake Sergeant James Kazungu. Mziki utapromoshwa na bendi zetu za majeshi ya ulinzi chini yake mkurugenzi mkuu wa mziki Kanali Cyrus Njagi, na leo uwanjani mkurugenzi wa mziki ni Meja Peter Kimeu. Bendi ya Parapanda ambayo itakuwa inamkaribisha Mheshimiwa Rais hapa uwanjani iko chini yake Captain Simon Mwanganda. Senior Drum Major ni Warrant Officer 1 Raphael Kibisu akishirikiana na Warrant Officer 2 Daniel Chilakol wa jeshi letu la Kavu, Sergeant Mwai Gatama wa jeshi letu la wanahewa pamoja na Sergeant Moses Lemashon wa jeshi letu la wanamaji. Band Master ni Warrant Officer 1 Joseph Musili. Flagstaff wetu wanaongozwa na Meja Kibia Njuguna wakishirikiana na Luteni Bismarck Sigei, bila kuwasahau Sergeant Zontri Kabunje, Sergeant Cornelius Namitat pamoja na Koplo Gatonye. Kupata kusubiri mgeni wetu rasmi kuweza kuwasili mahali hapa, tutapokea burudani kutoka kwa KDF Band pamoja na Maroon Commandos. Sasa hivi tutawarudisha moja kwa moja kwa KDF Band waweze kutupatia burudani. Bendi tafadhali, tuburudike.
Asanteni sana wana KDF Band kwa wimbo huu mtamu kabisa, wimbo kwa jina Ngles Mwendwa, ambao umeweza kuchezwa kwa ala mziki uliopangwa ukapangika. Hivi sasa nitawarudisha kwa wana Maroon Commandos waweze kutupatia burudani. Maroon Commandos, tafadhali.
Uvivu ni adui mkubwa wa ujenzi wa taifa, kwani hicho kiini hasa kisababisha choja. Ewe ndugu yangu, amka kumekucha, kamata jembe na panga, twende shamba. Hata wewe mwanangu, amka kumekucha, kwani hizi ni sasa za kwenda shule. Hata wewe karani, amka kumekucha, kwani hizi ni sasa za kwenda kazi. Uvivu ni adui mkubwa wa ujenzi wa taifa, kwani hicho kiini hasa kisababisha choja. Ewe ndugu yangu, amka kumekucha, kamata jembe na panga, twende shamba. Hata wewe mwanangu, amka kumekucha, kwani hizi ni sasa za kwenda shule. Hata wewe karani, amka kumekucha, kwani hizi ni sasa za kwenda kazi. Uvivu ni adui mkubwa wa ujenzi wa taifa, kwani hicho kiini hasa kisababisha choja.
Studio, studio.
Ewe ndugu yangu,
Naomba sasa wananchi watukufu tumkaribishe Spika wa Bunge la Seneti ya Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Amason Jeffa Kingi. Wapi makofi na vigelegele?
uvivu ni adui mkubwa wa ujenzi wa taifa, kwani hicho kiini hasa kisababisha choja. Ewe ndugu yangu, amka kumekucha, kamata jembe na panga, twende shamba. Hata wewe mwanangu, amka kumekucha, kwani hizi ni sasa za kwenda shule. Hata wewe karani, amka kumekucha, kwani hizi ni sasa za kwenda kazi.
Uvivu
Ndiyo adui wa ujenzi wa taifa, na uvivu tujenge taifa.
jiepushe, ndugu yangu,
Kumekucha, amka uende shamba,
jiepushe
na uvivu tujenge taifa.
mwanangu,
Kumekucha, amka uende shule, ndiyo msingi wa maendeleo.
elimu haraki,
Kumekucha, amka uende kazi, na uvivu tujenge taifa.
jiepushe uvivu,
Ndiyo adui wa ujenzi wa taifa, na uvivu tujenge taifa.
jiepushe ndugu yangu,
Kumekucha, amka uende shamba, na uvivu tujenge taifa.
jiepushe wewe mwanangu, we
Kumekucha, amka uende shule,
iyo elimu baba karani,
ndiyo msingi wa maendeleo. Kumekucha, amka uende kazi, na uvivu tujenge taifa.
jiepushe ndugu yangu,
Kumekucha, amka uende shamba, na uvivu tujenge taifa.
jiepushe wewe mwanangu, we iyo elimu baba
Kumekucha, amka uende shule, ndiyo msingi wa
Jiepushe.
Na uvivu, tujenge taifa.
Wacha chapa kazi, chapa kazi.
Asanteni, asanteni sana wana Maroon Commandos. Asanteni sana wananchi. Tutulie kidogo tuweze kumpatia mkuu wa gwaride nafasi ya kuweza kuendelea na gwaride uwanjani. Asanteni. Asanteni sana wananchi. Asanteni sana wanafunzi upande ule wa pili. Kwa heshima na waomba mtulie tafadhali. Asanteni, asanteni. Asanteni sana. Masaa ama saa za mbwembwe, shangwe na vigelegele zimekaribia. Naomba tutulie kidogo, alafu tutaendelea.
Basi wananchi wa Kitui, tumkaribishe sasa mama wa taifa Bi Rachel Ruto. Wapi vigelegele? Karibu sana mama wa taifa hapa Ithookwe Stadium.
Basi kwa parapanda hizo ni dhahiri shahiri kwamba mgeni wetu rasmi anajiunga nasi mahali hapa, na kwa heshima naomba.